Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usikose kutoa taarifa za matukio kupitia namba hizi 0718645960 au 0753657803.
Mkuu wa wilaya, nitumie nafasi pia kuwashukuru sana mwenyekiti wa marafiki wa Handeni na timu yake kwa namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaihudumia jamii ambayo mimi na wewe tunaiongoza. Hakika wamefanya jambo kubwa, hasa swala zima la matibabu kwa wazee wetu ambao kimsingi wanazo changamoto, lakini wakati mwingine wanashindwa kufika kwenye vituo vya kutolea huduma ikiwemo taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete. Tunawashukuru sana mwenyekiti wa MMAHA pamoja na timu yako, tunakushukuruni sana kwa hiki ambacho mmekifanya. Hakika mnakwenda kuisaidia serikali kutatua baadhi ya changamoto walizonazo jamii. Serikali imefanya kwa nafasi yake, lakini na ninyi kwa nafasi yenu mmeona mna jambo la kufanya kwa wanahandeni. Tunawashukuruni sana, karibuni sana, muendelee kufanya hivyo, na pale ambapo mmetoa, kazi yetu ni kuendelea kumuomba Mungu. Pale ambapo mmepunguza, basi aende akaongezee.
Pongeza serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundo ya afya katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Handeni, ambapo jumla ya shilingi bilioni 2.2 zimepokelewa, bilioni 1.8 ikiwa ni ujenzi wa miundo ya kisasa na milioni 400 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuzindua hapa, karibuni wote na tuhamasishe jamii yote ambao hawajafika hapa kwa siku hizo ambazo zimeshatangazwa wafike kupata huduma. Asante.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Dr. Peter Kisenge ambaye alipenda sana kuwepo hapa, pamoja na kwamba ameshindwa kufika, lakini ametuma timu iliyokamilika, timu yenye madaktari bingwa watoto na madaktari bingwa watu wazima, pamoja na tumesafiri pia na vifaa tiba vya kisasa kwa ajili ya kufanya zoezi hili la upimaji wa moyo, lakini pia ametoa dawa bure nyingi. Kwa hiyo wagonjwa wote leo ambao watagundulika wana matatizo mbalimbali watapata matibabu bure, watapata rufaa za kwenda kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pamoja na kupata dawa bure. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete tumekuwa tunaona wagonjwa mbalimbali wa moyo, na wakati mwingine tumekuwa tunaona hao wagonjwa wakija wamechelewa. Kwa hiyo ilianzisha mfuko maalum wa huduma ya jamii ikishirikiana na rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzisha mfuko unaoitwa Samia Suluhu Hassan Tiba Mkoba, ambao kwa mfuko huu tumeweza kuona wananchi wengi, tumeweza kuwasaidia wananchi mikoa mbalimbali, na mpaka sasa tumeweza kutembea mikoa zaidi ya 16 na tumeweza kuwasaidia wananchi zaidi ya 18,000. Hii yote ni katika kuona tatizo lililopo, wagonjwa jinsi wanavyofika wanaumwa sana. Kwa hiyo wameona wafikishie wagonjwa huduma karibu ili waweze kuwasaidia. Tutarudi tena kwa sababu mwitikio wa wagonjwa ni mkubwa na siku mbili hazitoshi kutokana na uchache wa ratiba, lakini tutarudi na timu kubwa zaidi na tutaweka kambi zaidi ya wiki katika Handeni mjini pia pamoja na Handeni vijijini.
Kwanza tunashukuru kitengo hiki walichotufanyia. Huyo alioona kwamba tufanyie kitengo kama hiki tupate huduma bure. Alafu la pili, mimi ninaumwa na presha na sukari, macho pia hayaoni na kadhalika na kadhalika. Lakini tunawashukuru hawa, naona na najua tutapona kutokana na nini, na mtazamo wao jinsi walivyoona kwamba twende tukawasaidie watu.
Kweli zamani tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kwenye haya matibabu, kwa sababu matibabu haya ili uyapate ilikuwa mpaka uende Dar es Salaam kule Jakaya Mrisho Kikwete. Matibabu yetu ya hapa Handeni ni ya kawaida tu, ni ya kushusha pressure tu kama imepanda, lakini in search kwa uchunguzi wa moyo zaidi hapa ilikuwa hamna. Kwa hiyo hapa mpaka upate rufaa uende Jakaya au uende Bombo Hospital. Sasa kwa huduma hii ya leo sisi tunashukuru sana kupata huduma hii, kwa sababu hii huduma ni adimu sana, huwezi kuipata. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kupata huduma hii, tena ni ya bure.
Tunashukuru sana aliyeleta huduma hii, tunamshukuru sana na Mungu amsaidie.
Kupitia tafiti zetu tulizozifanya kwa wilaya ya Handeni kwa kushirikiana na madaktari wa Handeni mji pamoja na Handeni vijijini, tunakadiria kwa Handeni mjini kuwafikia wagonjwa takriban 400 kwa ajili ya matibabu ya moyo, lakini Handeni vijijini pia kuwafikia wagonjwa karibu 400 tena kwa ajili ya magonjwa ya moyo, lakini kwenye macho tulikadiria walau kuwa na wagonjwa wasiopungua 350.
Kwa majina anaitwa Frank Kauzeni Philemon, ni mwenyekiti wa mkoa wa Tanga, mtetezi wa mama. Tulipata mwaliko kama taasisi MMAHA, marafiki wa maendeleo Handeni, ambao walikuwa na jambo lao kuzindua kitu ambacho kitaenda kusaidia jamii katika masuala ya kupima afya zao, na wamealika wageni kutoka Jakaya Kikwete, wataalamu wa kupima magonjwa ya moyo na magonjwa tofauti tofauti ambao wako hapa Handeni. Kwa kupitia uzinduzi huu wa hii wiki ya MMAHA, wadau wa maendeleo Handeni, watu wataenda kupima afya zao bure bila gharama yoyote. Sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama tumejifunza vitu vingi, kwa sababu tunashirikiana pia nao kwa ukaribu. Tunajifunza vitu vingi na tunaendelea kujifunza na wao, tunashauriana vitu vingi. Kwa hiyo nimefarijika kuona jamii ambayo inatakiwa ndo tuifikie inapata huduma bure, na huduma hizi tukumbuke ni gharama, kwa sababu mtu wa maisha ya kawaida hawezi kutoka Handeni akaenda Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, hasa kwa hali zetu za kiuchumi ziko chini. Lakini kwa kutambua umuhimu wa jamii kwenye afya zao, wameweza kuleta wataalamu, madaktari bingwa kutoka hospitali ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kuja kuhudumia jamii. Kama mnavyoona umati huu na umati mwingine utaendelea kuja kadri siku zinavyozidi kwenda kupata huduma. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuandaa kitu kama hicho, kwa kuweza kuifikia jamii, kuigusa jamii moja kwa moja.
Asante, mimi naitwa Mariam Mwanilo, ni mwenyekiti wa taasisi ya Marafiki wa Maendeleo ya Handeni, kwa kifupi ni MMAHA. Tuliwasiliana na daktari mkuu wa hospitali ya kwetu ya Handeni pamoja na ile ya halmashauri ili atueleze, kwa sababu wao ndio wanapokea wagonjwa. Wakatuambia kuna changamoto kubwa ya magonjwa ya moyo, macho, pressure, ambapo sasa sisi taasisi yetu kwa kushirikiana na taasisi hizi za afya tukawaomba wenzetu wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwamba kutokana na taratibu zao za kuwafikia wagonjwa kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba madaktari bingwa na wabobezi wafike kule chini kwa wananchi. Kwa hiyo na sisi tulitumia nafasi hiyo tukawaomba waje wilayani kwetu na wamekubali. Kwa hiyo tutakuwa nao siku mbili hapa Handeni mjini na siku mbili wataenda Mkata kule Handeni vijijini, halikadhalika na taasisi ya KCMC na wenyewe wanakuja kwa ajili ya kutoa huduma za kibobezi za magonjwa ya macho.
Kuzindua wiki yetu ya marafiki wa Handeni, lakini pili ni washukuru taasisi ya MMAHA. Kwa sisi kwa niaba ya wananchi wa Handeni tunawashukuru sana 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 kwa namna ambavyo mmeendelea kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu waweze kupata magonjwa. Ndugu zangu, ni kubwa, wananchi wanaoteseka ni wengi. Kwa hii kazi unayoifanya ni kazi kubwa sana kufikia wananchi hawa ambao wanataabika. Kwa mimi nawapongeza na kuwashukuru sana kwa niaba ya serikali, na niwatie moyo muendelee kuifanya kazi hii kwa sababu mnagusa maisha ya watu wengi. Lakini niendelee pia kutoa rai kwa viongozi ambao wako huko chini, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, waheshimiwa madiwani, watendaji, tusiwaache hawa wananchi wakateseka wenyewe. Huwa inaniuma sana mwananchi anatoka mbali, hakuna kiongozi hata mmoja aliyemsaidia huko, hakuna. Anakuja anakimbilia kwa mkuu wa wilaya ofisini, kwa sababu kule amekosa watu wa kumsikiliza, amekosa watu wa kumsaidia, hana nauli. Kuna mtu anatembea umbali mrefu anakuja kwa mguu, inabidi tumpe nauli arudi kule. Sasa unajiuliza hawa viongozi walioko kule chini kazi yao ni nini zaidi ya kuuza ardhi na kusababisha migogoro? Kwa nitoe rai kwa viongozi, hasa wenye viti wa vijiji na mitaa na watendaji wao, wawe na utaratibu wa kuhakikisha kwamba wananchi wenye matatizo kama haya wanasaidiwa au wanapata sehemu wanaweza wakafikisha kero yao au matatizo yao wakaweza kusaidiwa.
Wasiwaache peke yao huko. Lakini na ninyi taasisi muendelee kufika chini kabisa wananchi kule walipo. Hapa Handeni mjini kuna mtu yuko Malezi anashindwa kuja hapa. Tujitahidi kwenda chini zaidi wananchi kule walipo. Wengine hata taarifa wanakuwa hawajapata.